Wakenya wa matabaka mbalimbali walihudhuria hafla ya kitaifa ya kumuaga hayati rais wa tatu Mzee Mwai Kibaki katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Asubuhi na mapema, maelfu ya Wakenya wakubwa kwa wadogo, raia kwa wanafunzi kutoka pande tofauti za taifa la Kenya walifurika katika uwanja wa Nyayo kumpa mkono wa buriani hayati Mzee Mwai Kibaki. Manyunyu ambayo yalianza kushuhudiwa hayangezuia Wakenya kuingia ndani ya uwanja kufuatilia hafla ya mazishi ya Mzee Kibaki.
Tumekuja kulilia mzee. Mzee afanya kazi mzuri, hatungekosa kukuja hapa kwa wingi. Tulisimamisha kila kitu kukuja hapa kulia na kusema pole.
Sababu alitusaidia, hata alileta pesa ya wajane ya mayatima cash transfer 205, ndio na hata nimeona tu wacha nikuje mazishi yake.
Naweka kumbuka Kibaki wakati nikuja kwa Jaramogi, halafu mimi nasalamia Kibaki na mkono.
Kwa Mzee Gichuru kutoka kaunti ya Murang'a, hayati Mzee Kibaki hakuwa tu rais na baba wa taifa kwake, bali pia rafiki wake wa karibu. Anamkumbuka Kibaki kwa kumtunuku tuzo la kitaifa kwa mchango wake kwa taifa.
I've come specifically here to say goodbye to one of my best friends whom I've met often, and two, the one who gave me this order, which is called the Order of the Grand Warrior of Kenya.
Kwa Wakenya wengine walifika hapa wakiwa na akiba ya vyakula kukabili makali ya njaa, ishara kwamba walikuwa tayari kufuatilia hafla ya mazishi hadi tamati. Hata hivyo, hawakuruhusiwa kuingiza vyakula na vinywaji ndani ya uwanja, ikiwa lazimu kubugia langoni kabla ya kujitosa ndani. Ndani ya uwanja, Wakenya walijaa hadi pomoni uwanja huu ulio na nafasi za watu 45,000.
Prepare ya mzee imekuwa nzuri, hatujaona kitu kibaya. May his soul be in peace. Amen.
Asante. Haya, hapa. Kwa maelfu ya Wakenya waliohudhuria hafla hii ya kitaifa ya kumuaga hayati Rais Emilio Mwai Kibaki, sio tu kumbukumbu za utumishi wake kwa umma walizonazo, bali pia yeye kama baba wa taifa asiye na kifani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.